Hili la nyumba tatu ya walimu limefunguliwa na Mheshimiwa Said M. Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mara, leo hii tarehe 1 mwezi wa pili 2024.
Haya, niwapongeze sana Senapa, niwapongeze Senapa kupitia hii programu ya kuimarisha ujirani mwema. Leo tumezindua nyumba pale 3 in 1, ambapo maana yake walimu watatu watapata makazi bora ya kuishi na kufanya kazi ya serikali ya kuwahudumia watoto wetu hapa. Na mmenieleza nyumba ile ina thamani ya shilingi milioni 103. Lakini jambo ambalo limenivutia zaidi ni kwamba nyumba ile imejengwa kwa ubora mkubwa sana. Lakini kwenye taarifa pia nimesoma kwamba fedha pia milioni 12 imesalia kwenye akaunti. Sasa nyinyi Senapa msije mkaitoa ile milioni 12. Kwa hiyo milioni 12 mimi naelekeza ibaki hapa hapa Nyabirongo kwenye shule hii hii, na liangaliwe jambo gani limepungua hapa shuleni ili milioni 12 hiyo ifanye kazi hapa hapa Nyabirongo. Nisije kusikia kwamba TANAPA wamemtaka mwalimu wa shule aitoe ile milioni 12 airudishe hifadhini. Nitachukia kweli kweli. Kwa hiyo hayo ni maagizo yangu na ni lazima yatekelezwe na fedha hiyo ifanye kazi, kwa sababu nina hakika kwenye risala tumeambiwa yako mapungufu kadha wa kadha wa shule hii. Lakini nimefurahi kwa sababu maeneo mengine fedha inaliwa alafu anasema tuongezee tena pesa. Lakini nyinyi nyumba ya milioni 103 nyumba imekamilika, chenji imebaki. Haya ndiyo maneno ambayo serikali ya Rais Samia inapenda kuyasikia. Na halmashauri ya Tarime muige mfano. Sio kila mkitoa milioni 50 nasema imekwisha, tunasubiri nyingine. La hasha. Na mfano huu tumeonyeshwa hapa Nyabirongo, milioni 103 nyumba imekwisha na milioni 12 imebaki. Kwa hiyo ilazimisheni serikali kwa kufaulisha zaidi watoto wawe wengi zaidi, ili muwe na sababu ya kuwa na sekondari jirani zaidi. Maana tusije tukajenga sekondari nyingine halafu ufaulu uko chini. Sekondari imejengwa majengo mazuri, lakini wanafunzi hawapo. Wilaya yote ya Serengeti, 50% ya wilaya ya Serengeti na zaidi ni mbuga ya Serengeti. Lakini sasa mkoa wetu wa Mara 36% ni ziwa Victoria. Kwa hiyo 36% ni ziwa, 36% ni Serengeti National Park. Kwa hiyo 36 Mronda ukijumlisha na 36 unapata ngapi? Kwa hiyo asilimia zilizobakia kwa ajili ya binadamu na wanyama wengine wakiwemo ng'ombe milioni 2.3 ni 28%. Sasa leo ukisema kila ambaye anavamia hifadhi tumpe eneo hilo, maana yake miaka michache ijayo hatutakuwa na hifadhi, maana watu wanaongezeka, lakini ardhi haifanyi nini? Haiongezeki. Lakini pia serikali imeona ili kufungua utalii mkoa wa Mara, ili utalii usishikiliwe na mkoa wa Arusha peke yake, hususan utalii wa Serengeti, tunajenga kiwanja cha ndege pale. Sasa hivi wamefanya kazi mzuri ya kutoa fedha kwenye vijiji vinavyozunguka hifadhi, lakini matukio ya kijamii, vijana wa mkoa wa Mara wapewe nafasi. Kama kuna marathon inafanyika na Serengeti, basi tuone vijana wa mkoa wa Mara wasio wakimbiaji tu, bali wawe ndio organizer, kwa sababu Serengeti iko ndani ya mkoa wao.
Na sisi katika upande wetu wa hifadhi na shirika kwa ujumla ni kwamba kuna miradi ambayo hii iliyofunguliwa leo, kuna mingine ambayo tunatarajia kujenga katika kipindi kinachofuata katika kijiji cha Gibaso, kata ya Kuyancha kuna bwawa ambayo itafanyiwa ukarabati.
Katika kijiji cha Masanga, kata ya Goronga, na kuna bwawa pamoja na kijiji cha Kigonga, yote takriban kama milioni 250 ambazo zitatekelezwa. Na kuna miradi ambayo pia tumeangalia, kuna miradi ya ambayo inatarajiwa kufanyika kipindi kinachofuata katika mwaka huu unaokuja wa fedha kwa kushirikiana pia na wenzetu wa Frankfurt. Kuna miradi ile ya matumizi bora ya ardhi ambayo kuna vijiji kama 16 hivi vitashiriki katika hiyo miradi. Na pia sisi katika eneo hilo tutaendelea kushirikiana katika miradi ile ya kuongeza kipato pamoja na masuala ya miundombinu. Kwa hiyo kwa sababu umeweza kutekeleza huu mradi, yawezekana katika hiyo miradi inayokuja tutaangalia pia namna ya kuweza kuwashirikisha wenzetu, tuone kama tunaweza kaendelea kushika mkono katika eneo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zilizokuwa zimejitokeza masuala ya ugonjwa wa uviko 19, baadhi ya miradi ilisuasua na ikutekelezwa kwa wakati. Lakini sisi kama hifadhi kwa kupitia wenzetu wafadhili na mradi wa Ujerumani wameweza kusaidia miradi kadhaa katika sio wilaya tu hii ya Tarime, lakini pia na katika wilaya ya Bunda, wilaya ya Serengeti na kule Bariadi. Sasa miradi yote hii ni kutokana na uwepo karibu na hifadhi ya taifa Serengeti. Kwa hiyo wananchi kama mnavyofahamu, wanasema kwamba unapokaa karibu na waridi sharti unukie waridi. Mmekaa karibu na hifadhi ya taifa Serengeti, kuna hizo fursa ambazo zimeweza kupatikana. Sasa kwa kuwepo hapa tumeweza kupata hiyo fursa ya kuweza kuchangia katika hii miradi. Labda kitu ambacho nipende kukizungumza tu kwa ufupi kabla sijarudisha mic, kwamba wakati mwingine hizi taratibu za ajira ziko katika nchi nzima. Kwa hiyo ni watu wajitokeze kuweza inapotoka yale matangazo kuweza kuomba, na taratibu za mchakato yote inafanyika. Wanaweza kawa wanasema fulani ana uwezo, ana uwezo wa aina hii, sijajua kama amemaliza kidato gani, amemaliza elimu gani. Ni watoto wetu wasome, wapate elimu inayostahili katika kushindana katika ajira husika. Lakini pia katika fursa za uwekezaji na masuala ya hifadhi, taratibu zipo, na mtu ambaye anataka kuwekeza katika mahoteli, katika kempu, na taarifa pia, hata kama kwenda kulala, taarifa zipo. Ni wewe mtu ambaye unahitaji kwenda. Wakati mwingine unapoenda kutembelea hifadhi unapata nafasi ya kupumzika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende kusema kwamba nafasi zipo katika swala la uwekezaji, ili mradi uweze kuonyesha katika utaratibu wako wa kuwekeza utawekeza kiasi gani, na baada ya hapo mapato yatapatikana vipi, wageni utawaleta kutoka maeneo gani. Kuna changamoto kubwa watu wanapojenga majengo, anajenga guest, anasubiri watu waje kubisha hodi kuja kulala. Lakini katika masuala ya sekta ya utalii, unajenga, unatafuta, unatangaza wageni waje kulala kwenye hoteli yako.
Mtoto yoyote ambaye amefika kule Gibasu Sekondari sijawahi kumwona anabeba nyaya anaenda kuwinda ndani ya hifadhi. Kwa hiyo kuna changamoto hapa, mkuu wa mkoa, ni kuongeza elimu kwenye kata hii, hasa hasa sekondari ni ile pale mnaiona kule pembezoni mwa milima. Sasa mtoto hawezi kutoka hapa anaenda kule shule. Tunaomba sekondari nyingine kwenye maeneo haya ambayo ni pembezoni, ili kusudi watoto hawa ambao hawajui maana ya uhifadhi waweze kusoma. Ina maana wale ambao wameshasoma wamefika sekondari, hachukui nondo au kamba kwenda kuwinda mnyama, anatafuta fursa zingine, anajua Tanzania ni kubwa, anaweza kupata fursa sehemu zingine. Aweze, tunaomba hiyo fursa iwepo kwenye mkoa wetu wa Mara, maana hifadhi ya Serengeti ipo ndani ya mkoa wetu, na sisi tuwe wanufaika wa hii hifadhi. Si lazima nikitaka kwenda kujenga lazima niende kuanzia kule nani Arusha.
Tuna imani na wewe. Lakini pia nikwambie mgeni rasmi, shughuli hizi zimefanyika. Tumekuwa tukishirikiana na viongozi wa TANAPA. Alikuwepo hapa mkuu wa kituo Bwana Manonga, alikuwepo Mchawi. Tumeenda kitengo cha ujirani mwema, tulianza na Mama Hopokera, akaja Masobeji, alikuwepo na ofisi yake. Lakini vile vile tumekuwa na mkuu wa hifadhi hii ya Senapa Bwana Msindai. Lakini tulikuwepo na mkuu wa hifadhi zote.
Tumeshirikiana vizuri na hao viongozi, pamoja na kwamba kuna baadhi wamebadilisha na hatua zao, ni viongozi ambao ukipiga simu lazima ipokee na kusikilize. Huo ndio ujirani tunaohitaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tembo, simba, nyati, kila mamba, viboko walio hai tumewabadilisha, wamekuwa hiyo nyumba. Kwa hiyo ni lazima tuelewe kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza, Rais JK Nyerere alisema ni jukumu la serikali za mitaa kulinda mali asili. Kwa hiyo ni lazima tuungane sisi na tuwe wa kweli, wa kweli, wa kweli tupu, tuheshimu hiyo wanyama.
Mkuu wa Mkoa wa Mara, shule ya msingi Byantang'ana ipo kitongoji cha Nyabirongo, kijiji cha Nyabirongo, kata ya Kwihancha, Tarime DC, Mara, Tanzania. Shule hii ilianzishwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 5 2019. Ina jumla ya walimu 9 ambao me ni 6 na ke 3. Vyumba vya madarasa 6, nyumba za walimu 4 zinazoendelea na ujenzi wa maboma mawili, ofisi 2 za walimu, matundu ya choo kwa walimu wawili na kwa wanafunzi matundu 4, wasichana wavulana matundu 4 na wasichana matundu 6. Ndugu mgeni rasmi, mradi wa ujenzi wa nyumba ya walimu 3 in 1 ni mradi uliofadhiliwa na Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA wakishirikiana na watekelezaji Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, ambao wameshiriki katika utekelezaji wa ujenzi wa nyumba ya walimu 3 in 1. Mradi ulitengewa bajeti mwaka wa fedha 2017 hadi 2023, lakini kutokana na changamoto za ugonjwa wa COVID-19 umetekelezwa mwaka wa fedha 2022-2023. Kiasi cha fedha au gharama za mradi. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa ujenzi wa nyumba ya walimu 3 in 1 umegharimu kiasi cha fedha Tanzania shilingi 103,968,060, ambapo kiasi hicho kiliwekwa kwenye akaunti ya shule ya msingi Byantang'ana tarehe Juni 2022 katika benki ya NMB. Huu jamii imeshiriki katika kutoa nguvu kazi kama maeneo yafuatayo: 1, mchanga tripu 19, 2, mawe tripu 21, 3, kuleta maji ya kujengea na kumwagilizia.